Wazi kuwa umma haujachoka kusikia kuhusu mwanamfalme wa Uingereza Prince Harry. Na hii ni kupitia mauzo ya kitabu kuhusu maisha yake ndani ya familia hiyo kinachoitwa Spare. Mauzo hayo yamemweka Duke wa Sussex katika rekodi kubwa sana ambayo ni ngumu mtu kuifikia. Penguin Random House ilitangaza siku ya Jumatano kwamba mauzo ya siku ya kwanza ya kitabu cha kumbukumbu cha mwanamfalme Harry yalizidi nakala milioni 1.4. Kasi hiyo ilirekodiwa kwa mashirika yasiyo ya uongo kutoka kwenye kampuni ambayo pia inachapisha kitabu cha Barack na Michelle Obama, ambao hapo awali walitumia wiki moja kufikia milioni 1.4 kilipotolewa mwaka 2018. Idadi hiyo ya mauzo ya Spare ni pamoja na matoleo ya nakala ngumu, kitabu sauti na kitabu pepe ama ebook kinachouzwa Marekani, Kanada na Uingereza. Spare ni hadithi ya mtu ambaye labda tulidhani kuwa tayari tunamjua, lakini sasa tunaweza kumwelewa mwanamfalme Harry wa Uingereza kupitia maneno yake yeye mwenyewe. Gina Centrello, rais na mchapishaji wa kundi la Random House, alisema katika taarifa. Mojawapo ya kumbukumbu zilizosubiriwa kwa hamu sana siku za hivi karibuni, Spare, ni kurasa binafsi za mwanamfalme Harry kwenye maisha yake katika familia ya kifalme na uhusiano wake na mwigizaji wa Marekani Meghan Markle. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.